Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Roma Mkatoliki, mmoja kati ya wana hip hop ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana hapa Bongo, na of course ana historia fulani hivi ya maisha ambayo imewagusa watu wengi sana. Huyu jamaa wengi wanamuita kama mwanaharakati kwa namna moja au nyingine, kutokana na kazi yake ya mziki inazungumzia zaidi au inalenga zaidi kuhusiana au kuzungumzia kero ambazo wananchi wanazipitia. So Roma bwana amepata umaarufu kwa muda mrefu sana kutokana na hicho kitu ambacho amekuwa akikifanya kwa muda mrefu sana katika karia yake ya mziki mpaka hii leo. Sasa Roma bwana yupo kule tunafahamu kwamba Roma bwana yupo Marekani sasa hivi, anaishi huko kwa muda mrefu tu, sio kwamba ni jana juzi, hapana, na miaka kadhaa akiwa yupo huko. Hajasema sababu na nini hasa kinamweka huko, lakini still amekuwa akiendelea na kazi zake za mziki. Once upon a time bwana akipata fursa basi huwaga anaachia kazi, na hivi karibuni bwana ameachia kazi ambayo ina relate na kazi nyingine ambazo alikuwa anazifanya huko zamani ambazo zilikuwa zinampatia umaarufu mkubwa, hip hop zile za wana za kiharakati zaidi. Ngoma inakwenda kwa jina la Nipeni Maua Yangu. Bwana, ngoma inakwenda kwa jina hilo la Nipeni Maua Yangu, ngoma ambayo ni ya kipekee kidogo kwa sababu of course amezungumzia mambo ya harakati, kero ambazo wananchi wanapitia, changamoto ambazo wanakabiliana nazo, lakini pia vile vile humu ndani Roma bwana amezungumza kwa muda wa dakika 7. Yani humu katika hii ngoma bwana amechana kwa muda wa dakika 7 akiwa ameshirikiana na Abiudi ambaye ndiye ambaye ameimba hiyo chorus, lakini hii track bwana ina dakika 7 cash. So ngoma bwana imepokelewa vizuri sana hapa Bongo na watu wengi sana wamekuwa wakiisifia, na amefanya interview na baadhi ya media kama vile Clouds ameielezea hiyo ngoma, lakini pia vile vile kwa kupitia Zoom call zile bwana amepiga Zoom call fulani hivi nini, amepiga story na mapresenter pale Clouds ameizungumzia hiyo ngoma. Na kitu kizuri zaidi kwa mashabiki wa Roma ni kwamba Roma amesema kwamba kuna album ambayo inakuja ambayo itakwenda kwa jina hilo hilo la Nipeni Maua Yangu, akidai kwamba hii Nipeni Maua Yangu imetangulia kwa sababu ni ngoma ambayo yeye ameona kwamba ni dhaifu, yani haina potential kama ngoma nyingine ambazo zinakuja. Kwa hiyo amedai kwamba kuna vyuma vingine ambavyo vinakuja ni vikali zaidi ya hii Nipeni Maua Yangu, lakini kwa ngoma hii tu ya Nipeni Maua Yangu ambayo yeye mwenyewe Roma anadai kwamba ni ngoma dhaifu kidogo, hajazungumza sana vitu vizito kama hizo ngoma nyingine ambazo zimebaki, lakini still imepata mafanikio makubwa sana. Ni kwamba tokea ilivyotoka bwana ngoma imefanikiwa kumtoa Harmonize on trending. Tunafahamu kwamba Harmonize ndio tunaweza kusema kwamba alikuwa kama vile mbabe huko YouTube kutokana na kwamba amekaa on trending zaidi ya wiki 3 mfululizo, na kuna wasanii wenzie kadhaa wametoa ngoma lakini hazijafika on trending kama vile Rayvanny naye pia alitoa track ambayo inakwenda kwa jina la Rayvanny alitoa ngoma yake na yeye pia mpya tu juzi juzi hapa inakwenda kwa jina la Forever, lakini imestruggle sana kumtoa Harmonize, lakini imeshindwa. Ni kwamba ngoma ya Harmonize bwana imekamata pale pale on trending namba 1 kwa muda wote huo tokea video ilivyotoka, na Rayvanny naye pia ametoa video, lakini audio tu, audio vision ya wimbo huo wa Nipeni Maua Yangu wa Roma imekimbiza kiasi hicho kwa kufikisha mpaka views takriban 374,000, lakini tayari ikawa imeshaingia on trending namba 1 pale YouTube na kumshusha Harmonize namba 2. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hii ngoma japokuwa watu wengi sana wameisifia, hata Roma mwenyewe wakati anafanya interview Clouds, wakati anafanya interview na mapresenter wa Clouds kupitia Zoom call akiwa yuko Marekani, ni kwamba kuna mpaka akasema kabisa kwamba hata mtu ambaye amekuwa akishindana naye kwa muda mrefu Nay wa Mitego, ambaye naye pia anadai, Nay tunafahamu kwamba naye pia huaga anasema kwamba yeye ndiye msanii pekee wa hip hop aliyebaki ambaye ni mwanaharakati, tofauti na Roma ambaye amekimbia Tanzania. Sasa Nay mwenyewe inadaiwa kwamba Nay mwenyewe amempigia simu, amemtumia message Roma na kumwambia kwamba ngoma kali. Yani Nay ambaye ni mshindani wa Roma amemtumia message Roma na kumwambia kwamba ngoma ni kali. Hicho ndio kitu ambacho Roma amefunguka wakati anafanya interview na mapresenter pale Clouds FM. Lakini sasa kuna maono tofauti kidogo, kuna comment tofauti zimejitokeza kutoka kwa msanii mwingine tena hapa hapa wa Tanzania wa hip hop ambaye huyu hapa anafahamika kwa jina la Wakazi wa Biro wa Sira. Ni kiongozi lakini pia vile vile ni msanii wa hip hop wa muda mrefu na watu wengi sana wanafahamu kazi zake ni zile hip hop ngumu kweli kweli. Huyu Wakazi ndizo anazoziimba. Sasa Wakazi amekuja hapa ametoa maoni yake, maana Wakazi sio tu anatoaga maoni kwa Roma au kwa wasanii pekee wa hip hop, hapana. Huyu jamaa huaga anatoaga maoni yake hata kwa wasanii wengine tofauti tofauti, hata wa Bongo Flava au Alikiba akitoa album, Harmonize, hata Diamond alivyotoa EP, Wakazi alitoa maoni yake. So Wakazi pia ametoa maoni kuhusiana na ngoma hii hapa ya Roma.
Ambapo yeye kwake kidogo ametoa maoni ambayo kidogo ni tofauti na yale ya Nay wa Mitego, ambapo Nay yeye alisema kwamba ngoma ni kali, lakini Wakazi anasema kwamba ngoma ya Roma haina mpangilio. Umeelewa eh? Wakazi anadai kwamba ngoma ya Roma haina mpangilio. Habari ndo hiyo. Hiyo ndo comment ya Wakazi. Wakazi bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba wimbo wa jamaa yenu sio cup of tea, ila I guess anajua intellect level ya fans wake. Umeona eh? Na kuja kuwaambieni kuwapeni nini. Title haiendani na chorus. Umeona eh? Anadai hivyo Wakazi, anasema kwamba title haiendani na chorus, chorus haiendani na content na verse, na content zenyewe na content za verse zipo all over the place. What are you saying? Ameuliza hivyo. Alafu akasema kwamba 7 minutes long shows hujui biashara. Ameandika hivyo Wakazi. Anasema kwamba kwanza kabisa Wakazi amemkosoa Roma katika vitu vifuatavyo. Ngoja nikuelezee hapa kiurefu kabisa kuhusiana na hiki kitu ambacho hapa Wakazi amekisema. Kwanza kabisa Wakazi anasema kwamba title, yani jina la ile Nipeni Maua Yangu haliendani kabisa na chorus ambayo imeimbwa mule ndani, kwa sababu inafahamika kwamba chorus huaga title ya nyimbo huaga ndio chorus. Kwa mfano kama wimbo wa Single Again wa Harmonize amesema kwamba single again I'm single. Kwa hiyo single anazungumza mule ndani mambo ya kwamba yuko single, ameteseka na mapenzi, kwa hiyo ameamua yuko single, na title ya wimbo inaitwa Single Again, which means kwamba title imerelate na chorus. Sasa hapa kwa mujibu wa Wakazi anasema kwamba title ya wimbo wa Roma Nipeni Maua Yangu hauendani kabisa na chorus ambayo imeimbwa mule ndani. Chorus mule ndani Roma ina yule jamaa aliimba chorus anasema kwamba Roma tumekumisi, rudi na vitu vingine kama hivyo, tusemee, umeona, lakini title inaitwa Nipeni Maua Yangu, vitu viwili tofauti. Still akaendelea kusema kwamba content mule ndani haziendani na verse, yani verse ambazo ameziandika na content ambayo ipo haina nini, haziendani. Lakini pia vile akasema kwamba content na verse zipo all over the place, yani content na content ambayo alikuwa anataka kufikisha, yani ujumbe ambao alikuwa anataka kuufikisha kwa hadhira ni tofauti kabisa, wana yani umepalanganyika palanganyika, wala haviendani kabisa na verse ambazo amezichana. Alafu akaja akasema kwamba what are you saying, unazungumzia nini mule ndani? Yani hajaelewa Wakazi nini kinazungumzwa katika ule wimbo wa Roma. Lakini pia akaja akagusia sasa kwenye upande wa kibiashara zaidi, akasema kwamba 7 minutes long who shows hujui biashara. Yani wimbo alivyoutoa kwa muda wa dakika 7, ina maana kwamba hajui biashara. Wasanii wengi sana huwaga wanatoaga nyimbo fupi kwa sababu wanajua kwamba wana impact mule ndani na kuwa wimbo mfupi wa dakika 3, 2, 1, lakini content unaipata vizuri, unasikia ladha ili alichokuwa anataka kukiimba, na mwisho wa siku inakufanya uhitaji zaidi. Umeona eh? Tofauti na kwamba ukitoa nyimbo ya dakika 7 watu wanakuwa bored. So hii ndio point nadhani hapa Wakazi alikuwa anataka kuionyesha. Sasa basi, huko mitandaoni bwana, mambo yamelipuka na watu wanajiuliza kwamba Wakazi kwa nini amesema hivi. Hizi comment za Wakazi, msanii maarufu wa hip hop hapa Tanzania, Wakazi kuhusiana na rekodi mpya kabisa ya Roma, Nipeni Maua Yangu, alichokizungumza, je, unakubaliana naye au la? Je, wewe pia ukiwa kama mdau, kitu ambacho amekisema Wakazi na hii ngoma ya Nipeni Maua Yangu, kama umeisikiliza, ambayo sasa hivi ina trend namba 1 huko YouTube by the way, hebu tuwekee maoni yako. Unahisi kwamba kweli alichokisema Wakazi kwamba wimbo ni mbovu ni kweli au la? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.